Imani kwa mahakama. Hivi majuzi kumeibuka sitofahamu katika swala zima la usajili wa kesi mojawapo ambayo ilifunguliwa na wanasiasa. Kwa na malalamiko kwamba mahakama imekataa kusajili kesi hii. Sasa kauli inapokwenda huko wananchi, kulingana na jinsi walivyokuwa wanalalamika, pia wanaweza kuona kwamba kwa nini mahakama inakataa kusajili. Ningependa pengine kufahamu na ama kutoa ufafanuzi katika hili swala. Tatizo hasa lilikuwa ni nini au nini kilichotokea kuhusu hii kesi ambayo ilitarajiwa kufunguliwa na nadhani mbunge wa Kigoma na wenzake. Yeah.
Asante Mheshimiwa Jaji Mkuu. Maswali matatu yametimia. Naomba Mheshimiwa Jaji Mkuu aweze kupatiwa majibu.
Kwa sababu mahakama ni taasisi na tuna timu hapa, hiyo timu itajibu, alafu kama kuna yanayobaki nitamalizia.
Ndiyo. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi na waandishi wa habari, labda nijibu hili la
Tunapenda hizi bado ziko monologue, haziwezi kufuata sauti.
Mheshimiwa Jaji Mkuu na viongozi pamoja na wanahabari, na ningependa kujibu hili la Raheli Chizoza ambaye ameulizia juu ya mrundikano wa kesi, hali ilivyokuwa na hali ilivyo, na la pili uhaba wa majaji. Labda niseme tu kwamba kwa kufuata mipango ambayo mahakama inaiongoza kutekeleza majukumu yake na malengo ambayo anakuwa nayo kila hakimu na kila jaji, kumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa mwaka ulioisha ukilinganisha na miaka iliyopita. Na nitatoa mfano tu kwamba kwa mfano malengo ya usikilizaji wa kesi kwa ngazi ya mahakama za mwanzo ni kila hakimu kusikiliza kesi 260 na lengo ni kumaliza katika kipindi cha miezi 6. Na mwaka jana lengo hili mahakama ilivuka kwa sababu mashauri 16,216 ambayo kufikia tarehe 30 Disemba mahakama za mwanzo zilivuka nayo ni yale yaliyosajiliwa kipindi cha robo ya mwisho. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba ndani ya miezi 6 kuanzia tarehe niliyoisema mashauri hayo yatakuwa yamemalizika vile vile ndani ya muda huo na kupisha mashauri mapya ambayo yatakuwa yafunguliwa kuanzia tarehe 1 mwaka huu na kuendelea, ambayo nayo bado tunasimama na lengo la kila mahakama za mwanzo kumaliza mashauri ndani ya miezi 6 tangu yanapofunguliwa. Na hivyo hivyo kwa mahakama zetu za chini, subordinate court, mahakama za hakimu mkazi na mahakama za wilaya, ambayo lengo kila hakimu kusikiliza kesi 250, mahakama zilienda vizuri sana. Kwa hiyo hatukuwa na kesi ambazo zimevuka zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Lengo la mahakama hizo ni kusikiliza ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo zipo mahakama chache ambazo kwa sababu moja au nyingine ndio unakuta kesi zake zitaisha kwenye robo ya mwaka huu. Na jumla ya kesi mahakama hizo ambazo zimevuka ni zile zilizosajiliwa zaidi mwaka jana, nazo ziko kwenye 16,000. Kwa hali ya mahakama kuu, pamoja na uchache wa majaji ambayo inahusiana na swali la pili, pamoja na uchache huo, mahakama ilijitahidi sana kuendesha kesi kwa kutumia rasilimali fedha na watu waliokuwepo. Tuliweza kumaliza zile kesi ambazo zilikuwa za malengo, hasa zile ambazo zilikuwa zinazidi miaka 10, ambazo nyingi zilisababishwa na kuwepo kwa mazingira maalum, kesi zilizofika mahakama ya rufani na kuamuliwa zisikilizwe upya. Na tumevuka mwaka tukiwa na kesi moja tu iliyozidi miaka 10, lakini na yenyewe ilikuwa imeshasikilizwa nusu, itaendelea kukamilishwa kipindi hiki. Na kesi zile za zaidi ya miaka 5 mpaka 10 zilizovuka nazo ni chache, ambazo kufikia Juni mwaka huu zitakuwa zimeisha. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda, ambalo labda ni vizuri wanahabari na wananchi kuelewa tu ni kwamba tunaenda na vile vigezo ambavyo mahakama imeshajiwekea kwa kufuata mpango mkakati wake, lakini na nyaraka mbalimbali ambazo zinaiongoza kufanya kazi zake. Kwa swala la uhaba wa majaji, nafikiri swala hili itoshe tu kusema kwamba upungufu wa majaji ambao upo unashughulikiwa kwa kufuata taratibu zilizopo, na upungufu uliopo kwa sasa ni kwa ajili ya majaji watano ambao wamestaafu mwaka jana na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mamlaka zinazohusika zinafanyia kazi hili, na nafikiri kwa upande wa mahakama imeshatimiza wajibu wake, Mheshimiwa Jaji Mkuu na wanahabari. Kwa hiyo mamlaka ya juu inahusika na uteuzi inachukua hatua ambazo nafikiri itazikamilisha kwa wakati mwafaka. Nafikiri kwa kuwa mahakama imeshatimiza wajibu wake, itoshe tu kusema kwamba vile vile mamlaka teuzi imekuwa ikifanya taratibu zake kile inapowajibika kufanya hivyo kama ilivyofanya kwa kuanzia mwaka 2014, 2015 na hata mwaka jana walipoteuliwa majaji 12. Wataendelea majaji kustaafu na wataendelea kuteuliwa. Lakini vile vile mwaka jana mahakama ilitoa tangazo la kuongezea mamlaka ya kusikiliza kesi za Mahakama Kuu waheshimiwa mahakimu 195 ambao nao tunategemea mwaka huu kwa kadiri ya mipango kazi yetu na wao watahusika kuendesha mashauri. Kwa hiyo mategemeo yetu ni kwamba kufikia mwaka ujao kipindi kama hiki, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mungu akipenda, kesi zitakuwa zimepungua zaidi na tutakuwa tumefikia lengo lile la kubaki na kesi ambazo kila jaji kwa level ya Mahakama Kuu walau kuwa na kesi ambazo hazivuki miaka 2.
Asante Mheshimiwa Jaji Kiongozi. Kwa namuomba Mheshimiwa Mtendaji Mkuu kama ataweza kujibu lile swali, angalau yale maswali mawili ya Magai kuhusiana na tathmini ya maonesho pamoja na mpango mkakati. Mheshimiwa Mtendaji Mkuu, karibu sana.
Bado huko nyuma kitehama kidogo eh.
Mheshimiwa Chief Justice, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Waheshimiwa waandishi wa habari, nafikiri kuna swali la mwandishi kutoka Deutsche Welle anaitwa Hawa, alikuwa anauliza kesi zipi, labda tutapublish kesi, idadi ya kesi na zilivyo. Ni matakwimu mengi sana. Nadhani siku hizi tuna website inafanya kazi vizuri, lakini kiujumla ni kwamba miaka miwili mitatu tatizo letu lilikuwa ni mlundikano wa mashauri. Ukichukua katika kila mashauri 100, mashauri 80 yalikuwa yamekaa muda mrefu mahakamani, yani kwa maana ya miaka miwili kurudi, miaka miwili kwenda mbele, 2, 3, 4, 5 years. Lakini kinachotupa faraja sasa, tumebadilisha. Ukiangalia takwimu inaonyesha sasa 20% ndio ya mashauri yana muda mrefu na 80% ni mashauri ambayo yako ndani ya muda unaopaswa uliokubalika kimataifa na kinchi. Kwa hiyo ni swali ambalo nadhani lina takwimu zake na tutalitoa kwa takwimu za hakika muda sio mrefu, kwa sababu hii ni Januari na mwaka tumemaliza mwezi Desemba tu. Alafu kuna ile wanasema maonyesho. Kwenye maonyesho tuseme na mwaka uliopita wa sheria, na Mheshimiwa Jaji Mkuu atanisaidia. Kama tuliweka maazimio, tulijiwekea malengo. Malengo yetu ilikuwa kwanza, tuliuita ni mwaka wa TEHAMA, yani 2018 ni mwaka wa teknolojia ya habari na mawasiliano mahakamani. Nafurahi kusema kwamba hata hayo uliyozungumza ya nani sijui kashindwa kusajili, kumbe alikuwa kwenye dawati lake anaweza akasajili, na alifanya hivyo na maneno yakaisha. Yani alisajili huko huko. Siku hizi kesi unaweza ukasajili kwenye mtandao. Kwa hiyo mwaka wa TEHAMA sio tu kwa maneno, lakini kwa matendo, kwa maana kwamba sasa hivi ukiingia kwenye mfumo ukipewa kodi unaingia unaweza ukasajili ukaona masuala mbalimbali ya kimahakama. Kwa hiyo reflection nyingine ni kwamba tunapozungumza na wananchi, wananchi wanasema kwa mfano nakala za hukumu zinasumbua, nakala za hukumu zinasumbua, zinauzwa. Kwa hiyo reflection ambayo tuliifanyia kazi, Jaji Mkuu na uongozi ulikaa ukatafakari. Kwa hiyo kuanzia kipindi cha mwaka uliopita nakala za hukumu zote za mahakama ni bure. Kwa hiyo nadhani na ninyi ni mashahidi, kama kuna mtu anakuchaji nakala ya hukumu, hiyo ni mifano ambayo na mambo mengi yametekelezeka. Tuliamua kuboresha miundombinu, haitachukua mpaka mwezi Aprili tutakuwa na mahakama kuu mbili kwa wakati mmoja na mahakama zingine za wilaya mpya karibu 28 itakapofika mwezi Juni. Kwa hiyo tunapofanya tathmini, tunapoingia mwaka mwingine tunaona ule ulikuwa ni mwaka wa mafanikio. Lakini kwa kawaida tunatoa taarifa inaitwa taarifa ya mwaka, ambayo tutatafuta forum, mimi na Chief Registrar tutakutana, tutawapatia hizo taarifa ambazo ziko wazi tu. Nafikiri ni imani ya wananchi. Sasa unafahamu hii kazi tunafanya kwa ushirikiano na mahakama haiwezi kufanya kazi, sio kisiwa. Mahakama pia unajua kuna mihimili mingine, kuna muhimili wa serikali, kuna muhimili wa bunge, sio kisiwa. Lakini mara nyingine pia mtu anakuwa na maoni yake kwa upeo pia alionao kwamba unapoisema hilo jambo maana yake una maana yako, na inawezekana ile sio tafsiri sahihi. Lakini sio tu nje ya mahakama, hata ndani ya mahakama kwa utaratibu wa kimahakama hakuna hakimu, maanake uhuru wa mahakama na uhuru pia wa hakimu ama jaji pia uko kwenye katiba. Hakuna huko hakimu anayemwambia hakimu mwingine ahukumu nini, na hakuna jaji anayemwambia jaji mwingine ahukumu kitu gani. That's pure independence ya judiciary. Kwa hiyo mtu anaweza akasema, lakini we are operating in quite independent, na nafikiri hiyo ndio muundo wa katiba na inavyotakiwa na ndivyo inavyotekeleza. Lakini mtu hata mimi kusema pia waandishi wa habari hawako huru, naruhusiwa kusema, lakini si lazima niweke sababu zangu kwamba waandishi wa habari hawako huru. Yako maneno pia mko bias, na maneno mengine mengine kwamba mnaporipoti mnaripoti hivi, lakini sisi tunajua kuna uhuru wa kuripoti, na ndio maana kwenye sehemu zingine wanawaita ninyi ni muhimili wa nne ambao sio rasmi. Sasa lakini pia hii ni mawazo ya mtu ambayo inabidi kuya pia saa nyingine mara nyingine kuyapima kabla ya kuamua kwamba huyu anavyosema uhuru wa mahakama haupo ana maana gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, nafikiri mimi ni vizuri nikarespond kwenye hayo, na nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante, asante sana Mheshimiwa Jaji Mkuu. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Jaji Mkuu, naomba niongezee kuhusiana pia na hili swala la usajili. Ni utaratibu wa kawaida.
Ana
Nilikuwa napenda tu waandishi wafahamu utaratibu ambao usajili wa mashauri unakuwa unafanyika. Mtu anapo ofisi ya msajili ni ofisi inayochuja. Vinginevyo mngekuwa mnakutana na vitu vya ajabu kabisa mahakamani.
Lakini kesi inapokuja mahakamani, inapofika kwa msajili, hata ruhusu, wakati mwingine kuna ile human error, mtu amekosea kitu kidogo kwenye nyaraka zake za mahakama. Kazi ya msajili ni kuhakikisha kwamba zile nyaraka zinakidhi vigezo vyote vya kufungua kesi. Kwa hiyo hawezi kusajili tu kesi kama ina error au kama ina shida ambayo mtu anaweza akarekebisha mara moja na kuileta. Ukiacha ikaondoka ikaanza proceedings za mahakama mbele ya jaji au hakimu, maana yake unaichelewesha ile kesi, unasababisha iende kule ikaanze taratibu za kimahakama ambazo zinaweza zikamsababisha yule mtu akachelewa zaidi. Ili kusaidia umma na kusaidia wananchi, tunajaribu kurekebisha, kuangalia, bwana hapo umesahau kitu fulani, nenda karekebishe ndio ulete. Hakuna cha ziada, na sio kesi moja, ni kesi zote lazima zipitie kwenye screen kuangaliwa na msajili kama ziko sawa au haziko sawa. Kwa hiyo kilichofanyika kwenye hii kesi ya juzi juzi ni utaratibu wa kawaida tu, wala haukulenga kesi moja wala kesi ya pili. Ni kitu ambacho kinafanyika kwa kila kesi. Na kuhusiana na tathmini ya hizi shughuli za Law Week, naomba niongeze tena kuhusiana na umuhimu wa hii wiki ya utoaji wa elimu kwa wananchi. Wiki hii na zoezi hili limetufundisha kwamba wananchi wana kiu sana kuhusiana na elimu ya masuala ambayo yanaendelea mahakamani. Wale ambao wanatoa zile, ukifika tu kwenye mabanda yetu, yani tunawasihi muende kwenye mabanda, mjaribu kutembelea, hata kama sio kwa shida yako, uangalie wale wananchi wenyewe wanaofika kwa ajili ya kupata huduma. Unaona jinsi ambavyo wana kiu ya kupata elimu, na huwa tunaandika taarifa ya lile zoezi zima kwa kila mwaka kutathmini mafanikio na nini. Huwa linafanikiwa kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu wengi wananchi maoni yao ya ujumla wanapendekeza mazoezi kama haya yaendelee kufanyika. Sema kwa sababu nafasi ndio hatuna, basi tumeamua kutenga hii wiki moja hii kwa ajili ya hiyo elimu. Lakini kama tungekuwa na nafasi tungekuwa tunatoa kila siku. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Jaji Mkuu ashatoa maelekezo kwa kuenzi yale maoni ya wananchi. Mheshimiwa Jaji Mkuu ametoa maelekezo kwamba kabla ya kuanza shughuli za kimahakama kwenye kila kanda itolewe elimu kwa wananchi watakaokuwa wamehudhuria mahakamani. Kwa hiyo na hili linafanyika kwenye kila kanda, wananchi wanakusanywa, wanaelezewa taratibu za mahakama. Wanapata tabu sana wananchi kwa sababu ya kutokuelewa, wanakosa haki zao. Kwa hiyo wanapopewa ile elimu inawafungua na wanaelewa, na ni kama mwendelezo wa ile wiki ya sheria. Ili zoezi huwa linafanyika kila siku asubuhi, angalau kabla ya shughuli za mahakama hazijaanza. Wale wananchi wanaokuwa wameshafika mahakamani wanakusanywa na kupewa elimu kama hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu, nimeona niongezee hili ambalo lilikuwa bado halijapata ufafanuzi zaidi. Asante.
Nijazie tu kuongezea machache tu kukubaliana na kwanza, ningependa kukubaliana.